Bahari ya Shamu wakaimba, walipoimba, baada ya kuimba wakaenda sehemu, wakatembea siku ngapi?
Tatu.
Wapi nilisema?
Jangwani.
Walipotembea jangwani hawakupata nini?
Maji.
Wakasema Musa, tunywe nini? Musa akafanya nini?
Mungu akamwonyesha mti.
Mungu akamwonyesha nini? Alipochukua ule mti akaweka wapi?
Kwenye maji.
Maji. Maji akawaje?
Matamu.
Jamani, alafu Mungu akawapa amri, wanatakiwa wasikize sauti ya Mungu kwa nani? Kwa nini? Kwa bidii. Basi wakatembea kwa sababu washapata maji, wakafikia sehemu moja panaitwaje? Elimu. Sio elimu ya kusoma darasani, ni sehemu inaitwaje? Inaitwaje? Elimu.
Elimu.
Ambapo kuna nini?
Kuna chemchemi 12 70.
Na mitende 70. Mitende 70.
70.
Chemichemi ngapi? 12. Na mitende 70.
12 70.
Wakakaa huko. Wewe hapo unajifunza nini? Hapo unajifunza nini? Kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Kwake hakuna lisilowezekana.
Uwezekano.
Kwake hakuna.
Lisilowezekana.
Mwingine anasema maji machungu ya matamu. Inawezekana, inatakiwa uwe na nini? Imani. Eti mchungaji, inatakiwa uwe na imani. Unasema utafaulu mtihani alafu huna imani, unafaulu wewe? Si nimejaza majibu mchungaji, sitafaulu. Inatakiwa niwe na imani. Kwa hiyo tunajifunza kwamba somo letu linatufundisha kwamba siku zote tunatakiwa tujue hakuna lisilowezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ndio maana tunaimbaga nyimbo yetu inasema tazama. Endelea. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno?
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Kuna neno.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza?
Kuna neno.
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Sasa nawapashia kwa tunamaliza, nitawapashia na wapige makofi. Je, wewe unahisi jambo gani Mungu haliwezi? Yaani hilo, yaani hilo. Hey, mama mwenyewe kashindwa. Yaani Mungu ndo kabisa. Eti Raheli. Mungu hawezi hata kuleta ugali, hawezi Mungu. Hawezi kuleta ugali. Anaweza. Mungu nini hawezi? Eti mchungaji. Mungu hawezi kufanya nini? Hawezi kuumba mwanadamu, si eti? Nini kitu ama mtu aniambie kitu ambacho Mungu hawezi kabisa. Yaani hata mwambie leo hawezi. Nini hawezi msemaji? Anaweza mambo yote. Mungu wetu anaweza Somo letu linasemaje?
Mambo yote.
Somo letu focus.
Maji machungu
Sawa? Safi kabisa. Unasema inapatikana kitabu gani?
Kutoka mstari wa 15.
Kutoka sura ya ngapi?
15.
Sura ya ngapi? 10
15.
mstari hadi
Wa 22 wa 27.
Safi kabisa. Tukajifunza, tukasema tumeelewa nini hapo kwenye maji machungu hayo matamu? Mungu aweza kufanya mambo Ambapo mstari wetu wa moyo, mstari wetu wa kushika sasa, sawa?
Yote.
Unapatikana kitabu cha Yeremia, andika. Kitabu cha Yeremia kinapatikana kwenye Agano la Kale, ambapo tunajifunza ule wimbo tulioimba ule. Kitabu cha Yeremia sura ya 32. Jamani, na mchungaji msaidizi. Leo tunaangalia kwa sababu tunachukua video. Haya. Naangalia leo kaeni hivyo hivyo.
Moja, mbili. Zamani watoto waliletwa kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza. Kabla hawajaondoka kawaita haraka, watoto wadogo na waje kwangu. Zamani watoto waliletwa kwa Yesu, wanafunzi walitaka kuwafukuza. Kabla hawajaondoka kawaita haraka, watoto wadogo na waje kwangu. Nitakubali nami nitawalea,
Pande.
Shingo upande.
Uzunguke sasa.
Amekaa moyoni mwangu, amekaa moyoni mwangu, amekaa moyoni mwangu, kwa mfalme wa wafalme.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Tumechoka. Huna jasho. Sogea hapo tujipulizie kidogo. Haya tujipulizie sasa, nakufundisha ujipulizie utoe hiyo harufu hiyo. Ile majasho yaondoke. Haya pasha. Alafu unaniangalia ninachokifanya. Nikisema 1 2 3 tunafanya hivi. 1 2 3. Sasa kuna mtu hapa ananipigia maembe hayo. Yanatoka si mbinguni, si ndo maana. 1 2 3 pashe. Mchungaji msaidizi jamani, mchungaji msaidizi. Anza kupiga 1 2 3 twende. Na tatu 1 2 3. Mchungaji, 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 mchungaji.
Wamekosea, warudie.
Warudie mwisho. Turudie. Mchungaji kachoka, anatamani kucheza miaka wimbo moyoni mwangu. Nataka kuimba tena. Mchungaji zamu yako kutoa neno. Tupashe. Tupashe tujipulizie. 1 2 3 twende. Na mwisho 1 2 3. Safi kabisa. Sasa wakati ni kwaya ya watoto, Shemasi karibu na kwaya yako. Basi tukae tunawaangalia.